Uongozi unapewa na watu, na watu wakisema sasa tujaribu mwingine, unakubaliana na maamuzi yao. Kwa hiyo ndio maana sikulalamika popote, niliamua kukaa kimya. Na baada ya kupokea sasa uteuzi wa jana, kazi yangu mimi kama Juma Nkamia ni kwamba lazima nikasaidie chama changu katika jimbo la Chemba kuhakikisha kwamba tunapata ushindi wa rais, tunapata ushindi wa ubunge na hali kadhalika madiwani katika kata zote 26.
Hatua zote hizi ukipita, hata kama hujachaguliwa kuwa mgombea, hii peke yake ni shule na ni ushindi. Kwa hivyo mimi kwanza kupitia tu hatua hizi zote nilikuwa nimefurahi sana. Nilifurahi sana, lakini tulisema mapema kwamba katika kura za maoni hatusemi umeshinda, unasema umeongoza. Ushindi ni wa Chama cha Mapinduzi tarehe 28 Oktoba.
Mchakato huu ulikuwa mkubwa sana, mgumu. Nyie mnakumbuka jimbo la Kibamba lilikuwa lina wagombea au watiania 176. Wote kwa kweli walikuwa na nguvu na wote walikuwa na uwezo mkubwa. Lakini katika mchakato, njia ya mchakato ule ambao umeanzia kwenye ngazi ya wilaya kwa vikao vyote, kwa maana ya sekretarieti, kamati ya siasa, maadili na usalama, na ngazi ya mkoa vivyo hivyo mpaka kwenda kwenye ngazi ya taifa, kwa maana sekretarieti, maadili, kamati kuu na mwisho halmashauri kuu ya taifa. Mpaka leo unatoka Issa Mtemvu, ujue chama kimekuona unatosha. Na
Ya makundi ni kitu ambacho ndiyo hivyo, hiyo ndio siasa na ndio demokrasia. Demokrasia ni mkusanyiko wa makundi mbalimbali na kumpatia yule aliyeshinda ushindi na kukubali. Kwa hiyo sina shaka sana na makundi yaliyopo, kwa sababu kwa kawaida mnakuwa na makundi ndani, lakini baadaye mkishapata mgombea mmoja ambaye anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, mnaungana wote, mnakuwa kitu kimoja.